Wiki ya magonjwa. Watu wengi wanasumbuliwa na magonjwa haya, lakini pia hawazitambui dalili katika hatua za mwanzo kwa sababu hawana tabia ya kupima afya zao mpaka dalili zinapoanza kuonekana. Magonjwa yasiyoambukiza ni pamoja na kisukari, magonjwa ya moyo. Tisa zinaonyesha kuwa magonjwa yasiyoambukiza yanaongezeka kwa asilimia 50 ya vifo, ya asilimia 60 ya vifo vyote duniani na asilimia 45 wagonjwa wanaugua na magonjwa ambayo yasiyoambukiza. Kwa hiyo tunaona athari ya magonjwa haya yasiyoambukiza ambavyo watu wanapotea kila siku. Ndugu zangu, idadi hiyo kubwa na hatua inabidi zichukuliwe. Tuendelee kutoa elimu kwa jamii, tuendelee kuondoa imani potofu, na nadhani tumeona vijana wetu wa Ngoma hapa wametupa elimu kubwa sana kuhusu swala zima la kuondoa imani potofu, hasa katika ugonjwa wa sickle cell ambao unahusishwa na imani za kishirikina. Nawaomba sana tuweze kushirikiana kuondoa tabia ambazo zinaweza kusababisha magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo matumizi ya sigara, utumiaji wa pombe hasa uliokithiri, kutokufanya mazoezi, lishe isiyokuwa bora pamoja na kutumia dawa za kulevya. Tujitahidi kama jamii tuweze kuondokana na matatizo haya. Kwa mwaka huu maadhimisho haya ya magonjwa yasiyoambukiza, wataalamu mbalimbali na wadau wa afya wameweza kutoa elimu na kufanya kazi ya upimaji katika jamii.
NIMR. NIMR VVU nayo sasa, ukishaanza tiba ya VVU huwa haina mwisho, lakini kuna somo tuliloliona kwenye VVU la ambalo tunaona kwamba tunaweza tukafanya tafiti tukatoa huduma pia kwa magonjwa haya yasiyoambukiza. Hospitali 16 hapa Tanzania, Bagamoyo ikiwa ni mojawapo, lakini tafiti hii tunaifanya na Uganda pia. Lengo ni kutoa huduma kwa wale walioathirika na magonjwa yasiyoambukiza, lakini pia tunafanya tafiti ya kuzuia kisukari kwa wagonjwa walio na VVU, nayo inaendelea. Ni moja ya tafiti nyingi, na tunaahidi kuendelea kutoa tafiti, kufanya tafiti na kushirikiana na wadau wengine wote katika kupambana na tatizo hili.
Casmedics ni kampuni ya kama distributor wa vifaa vyote vya hospitali kuanzia furniture, vitanda, madawa na kila kitu. Kwa sababu ya ushirikiano bora kati yetu na wilaya ya Bagamoyo kupitia kwa DNO, tuliona kwa tutoe angalau kitu kidogo, sio kila siku tu tunapata faida ambayo hatuirudishi kwenye jamii. Tukaona tuchangie angalau stretchers tano hapo nne ambazo zenye thamani ya milioni 2.5.
Makofi. Yeah.
So tunawaalika watu wote kwa tunaweza kufanya kazi pamoja. Sisi ni kampuni ya kibiashara, lakini tunaweza kufanya kazi pamoja na wadau wote, aidha taasisi binafsi au taasisi za kiserikali. Karibuni sana, tuko Vingunguti, Dar es Salaam, lakini kwa mikoani kote tuko na ofisi. Karibuni sana, tufanye kazi pamoja ili tuzidi kuimarisha afya za Watanzania. Asante sana.
Kuwashukuru sana Casmedics kwa moyo wenu wa kujitolea kwa ajili ya wananchi wa Bagamoyo. Kama mnavyosema, nyinyi ni taasisi ya kibiashara, lakini mmeamua kurudisha kwa jamii. Hili ni jambo kubwa, sisi tunaambiwa kutoa ni moyo.
Naitwa Rehema Kingu, ni muuguzi mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, lakini pia ni mratibu wa magonjwa yasiyoambukiza. Tunaadhimisha maadhimisho kilele cha magonjwa yasiyoambukiza kwa ajili ya kupima na kutoa elimu kwenye magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari, pressure, sickle cell, afya ya kinywa na meno pamoja na sickle cell. Tumeamua kufanya maadhimisho haya ikiwa ni kila mwaka tunafanya kwa ajili ya kuelimisha jamii, lakini kumekuwa na vifo vingi vinavyotokana na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na TAMISEMI waliona ni bora sasa tuwe na maadhimisho ambayo yanafanyika kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 14, lakini sisi tumeamua kufanya kilele tarehe 18. Wito kwa jamii, kutokana na hali ya maisha tunaoishi imekuwa tofauti, tunatakiwa tupime afya zetu.
Kila baada ya miezi 3, lakini ukishindwa angalau kila baada ya miezi 6. Lakini pia tufanye mazoezi, tupunguze kutumia pombe, lakini pia tuweze kutumia chakula bora, maana ukiwa na uzito uliokithiri sana mara nyingi ndio unaosababisha magonjwa yasiyoambukiza. Lakini kwa Bagamoyo tuna ugonjwa wa sikoseli ambao ni tatizo kubwa, jamii bado inauelewa mdogo. Ugonjwa wa sikoseli unahusishwa sana na imani za kishirikina. Kupitia maadhimisho haya tumeweza kutoa elimu kwamba ugonjwa wa sikoseli upo na wananchi wasihusishe na imani za kishirikina, badala yake afike katika vituo vyetu vya afya ili waweze kupata huduma na elimu iliyokuwa bora.